Mimi ni mwanachama mwanzilishi wa hiki chama cha kilimo cha alizeti. Kwanza nimefurahi chama hiki kufikia hatua hii ya kusajiliwa. Mawazo ya chama hayajaanza leo, yameanza tangu 2016. Lakini kwa ninavyofahamu mimi, ilipofika 2017 niliwahi kwenda kwenye semina Mtwara kuhusu na kilimo cha alizeti na jamaa wa Aga Khan. Kwa hiyo basi, maadamu chama hiki kimefikia lengo la kusajiliwa na leo tumefanya kikao chetu cha kwanza kabisa na sisi kuwa wanachama waanzilishi katika chama hiki, nimefurahi. Matarajio yangu kama chama chetu kitasimama vizuri na malengo tuliyojipangia kwenye katiba yatakuwa mazuri, basi chama chetu kitasimama imara na mkulima wa Liwale hatatoka pale halipo na kufikia kwenye hatua nyingine. Kwa sababu kilimo cha alizeti ni kilimo ambacho kinamuinua mkulima wa hali ya chini. Kwanza, kilimo ambacho hakina gharama kubwa. Ni wewe tu nguvu zako mwenyewe mkulima. Kilimo kile baada ya ukamuzi wa mafuta yale kunapatikana mashudu. Yale mkulima anauza kwa bei anayotaka mwenyewe na anajipatia kipato chake ambacho kinaweza kumwezesha yeye kimaisha na kikamtoa hapo alipo na kusonga mbele. Kwa hiyo matarajio yangu kwamba chama changu kama kitakuwa kimeenda kimesimama imara na katiba namna inavyosema, basi mkulima wa wilaya ya Liwale atakuwa sio mkulima wa jana, atakuwa ni mkulima wa kisasa na mkulima ambayo anaweza kufanya mambo yake yote yanayotakiwa katika maisha. Kwa wanachama na wakulima kwa ujumla, kwamba wakati wowote watakapofikiwa na wanachama waanzilishi kuwahamasisha kuhusu kilimo cha alizeti, wakipokee vizuri na wakifanyie kazi ili na wao waweze kuona manufaa ya chama hiki au kilimo cha alizeti kwa ujumla.
Kwanza ni ushukuru uongozi kwa kunichagua na mimi pia kuwa mwanachama mwanzilishi kwenye kikundi hiki. Lakini pia kazi yangu kubwa itakuwa kuwashawishi wakulima maeneo yote katika wilaya yangu na ndani ya mkoa huu ili wawe wamehamasika kwenye kilimo cha alizeti, kwani alizeti ni mafuta bora na yanayotakiwa sana kuliko mafuta mengine ya aina yoyote, kwa sababu hata mimi mwenyewe sasa hivi napata mwaka wa tatu natumia mafuta ya alizeti. Lakini pia nitajitahidi pia kujitolea kwa nafsi yangu kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kikundi hiki kinasonga mbele na kushawishi kwa namna yoyote ambayo napaswa kushawishi. Wito wangu kwa wakulima, ili jambo wasilione kama geni kwao. Mara nyingi tumezoea sana kuangalia mtu pale anapofikia. Tuwe waanzilishi na kupokea. Mara nyingi tusipende kuangalia kwanza yule aliyotangulia amefanikiwaje ili yeye afuatilie. Hapana, tuwe pamoja, tushirikiane.